Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Shukuru wafanyakazi wenzangu toka TASAF. Niwakaribishe sana wanahabari wote, mmekuja kwa wingi wenu. Niwashukuruni sana kwa kuitikia. Karibuni TASAF, karibuni tuchape kazi, karibuni tushirikiane kwa pamoja kutoa taarifa sahihi kwa wananchi wetu kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan anavyozidi kufanya. Nitatoa taarifa ili iweze kufikisha kwa umma kama ifuatavyo. Ni utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 kwa mpango wa kunusuru kaya za walengwa wa TASAF. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa tukiwa na afya njema. Pili, nitumie fursa hii kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kusimamia vyema mapambano dhidi ya Uviko 19 ambayo yamefanikisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata mkopo wenye masharti nafuu wa dola za Kimarekani milioni 567 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 1.3 kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF kwa ajili ya kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Ndugu wanahabari, TASAF inatekeleza mpango wa kunusuru kaya za walengwa katika halmashauri 184, maanake iko nchi nzima, halmashauri zote za Tanzania bara pamoja na wilaya zote upande wa Zanzibar kwa maana Unguja na Pemba, na idadi ya walengwa wa TASAF ni takriban kaya milioni 1.4 zenye watu wanaokadiriwa kufikia milioni 10. Walengwa hawa wanatoka katika kaya zinazoishi katika mazingira duni na hivyo kupatiwa ruzuku ya kujikimu kwa kufanya kazi kwenye miradi ya jamii na kulipwa ujira ambao unaongeza pato kwenye kaya na kuunganishwa katika vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza ili kukuza uchumi wa kaya. Mara baada ya uzinduzi wa kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF ambayo ilifanyika mwezi Februari mwaka jana, nchi yetu ilipata janga la Uviko 19 na kusababisha shughuli nyingi kusimama ili kuzuia maambukizi kwa njia ya mikusanyiko. Kutokana na hali hiyo, walengwa hawakupata fursa ya kukutana wao kwa wao au na wataalamu ili kubadilishana uzoefu na kupata maarifa mapya na elimu kutoka kwa wataalamu kuhusu lishe, ufugaji, kilimo na shughuli za ujasiriamali. Ndugu wanahabari, athari za Uviko 19 zilianza kujitokeza mara baada ya shughuli za kijamii kurejea kama kawaida. Walengwa ambao ni kaya maskini walikuwa wamerudi nyuma kiuchumi na walipoteza rasilimali zao kama mifugo kwa kuzuia ili kupata fedha za kujikimu, kwa kuziuza ili kupata fedha za kujikimu. Kufuatia hali hii, serikali iliweka mikakati mbalimbali ya kunusuru kaya hizi. Moja ya mikakati iliyoweka ni kutafuta fedha na kutoa ruzuku ya ziada kwa kaya hizi ili kukabiliana na athari zilizotokeza na Uviko 19. Ndugu wanahabari, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kutekeleza mipango na mikakati mbalimbali katika kupunguza umaskini wa Watanzania wanaoishi katika mazingira duni na inafanya jitihada kubwa kupata fedha kutoka vyanzo vya ndani, mikopo nafuu na misaada kutoka kwa wadau wa maendeleo ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanaondokana na umaskini. Utoaji wa sehemu ya mkopo huu nafuu kwa ajili ya mpango wa TASAF ni kielezo tosha kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan inawajali wananchi wake, hasa wale wanaoishi katika mazingira duni. Walengwa hao watatekeleza miradi ya ajira ya muda itakayochangia kuongeza upatikanaji wa chakula na kuboresha huduma katika sekta za afya, elimu, maji na hifadhi ya mazingira. Ndugu wanahabari, Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF umeidhinishiwa shilingi bilioni 5.5 ambazo ni sawasawa na dola za Kimarekani milioni 2.4. Kati ya fedha hizo zilizotengwa kama mkopo wenye masharti nafuu kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF, TASAF itazitumia fedha hizo kuondoa athari za kiuchumi zilizochochewa na mlipuko wa Uviko 19 kwa kaya za walengwa wa TASAF Ambao serikali imedhamiria kuwaondoa katika umaskini wa kipato kwa kuwapatia ruzuku ya kujikimu, ajira za muda na kuwaongezea ujuzi, maarifa na elimu ya ujasiriamali ili wakidhi mahitaji yao. Ndugu wanahabari, fedha zilizotengwa kwa ajili ya TASAF ambazo ni shilingi bilioni 5.5 zitaelekezwa katika utoaji wa ruzuku na utekelezaji wa miradi ya ajira za muda kwa kaya za walengwa ili kupata kipato ambacho kitaziwezesha kaya hizo kujikwamua kiuchumi na kupunguza athari za Uviko 19 na kuongeza rasilimali na miundombinu ambayo itatumika na jamii yote katika mitaa na shehia. Miradi ambayo itatokana na walengwa wetu wanapofanya kazi za ujira watalipwa, lakini pia ile rasilimali itatumika na hiyo miundombinu na wanakijiji au wanamtaa wote katika eneo husika. Kupitia fedha hizo, kaya za walengwa 40,740 wenye uwezo wa kufanya kazi ambao wanaishi katika maeneo ya mjini watafanya kazi katika miradi ya jamii na kulipwa ujira wa wastani wa shilingi 135,000 kwa kila kaya ili kufufua au kuimarisha shughuli zao za kukuza uchumi wa kaya zao ambazo ziliathirika zaidi kutokana na Uviko. Katika muundo wa utekelezaji wa hizo fedha za TASAF tumeangalia maeneo ya mjini ambako ndio kumeathirika zaidi, huko ndiko tumeelekeza nguvu yetu kuweza kupata katika hizo kaya 40,740. Ndugu wanahabari, kwa kuwa muda wa matumizi ya fedha hii umewekwa bayana, management ya TASAF kwa mwongozo wa kamati ya uongozi ya taifa ambayo ndio bodi ya TASAF itahakikisha maandalizi ya utekelezaji wa miradi ya ajira za muda kwa walengwa katika maeneo yatakayoainishwa unaanza mara tu baada ya fedha kupokelewa. Usimamizi utafanyika kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa viwango na thamani ya fedha. Ni matumaini yetu kwamba fedha hii iliyotengwa kwa ajili ya TASAF itasisimua uchumi wa kaya uliokuwa umedorora kutokana na athari za Uviko 19 na hivyo kuchangia katika mapambano ya kuondoa umaskini ambayo ni sehemu ya mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa. Ndugu wanahabari, nimalizie kwa kutoa shukurani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha upatikanaji wa fedha hizi ambazo zitaharakisha maendeleo katika sekta mbalimbali na kwa kutambua kuwa kuna Watanzania wenzetu ambao wanaishi katika mazingira duni na kuwatengea shilingi bilioni 5.5 zitakazoimarisha ustawi wao. Tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba utekelezaji wa miradi utafanywa kwa wakati na hakuna fedha zitakazotumika nje ya malengo yaliyokusudiwa. Wanahabari, asanteni sana kwa kunisikiliza.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.